We wadaku, kaeni chini niwape udaku ya ex. Kaeni chini niwape udaku ingine legit. Tafuta popcorns, tafuta njugu, kaa na kofi yako, kaa na chai, kaa na kasoda, yani na kinywaji. Usikize video pole pole mpaka mwisho. We, udaku itaki uzembe. Thank you. We wadaku, tunasemanga aje? Pole dia ex, mwenzako nipo salama, salama. Mambo ya mastresi nishasahau hizo zama, hizo zama. Hakusizeeki na dekezo utadhani mwana, mwana. Sasa wachana na pole dia ex. Kuna huyu jamaa, ni jamaa ama ni dem anajiita sijui whatever Akinyi, Elizabeth Akinyi. Either ni ex boyfriend wa bibi ya Albert Ojwang ama ni ex girlfriend wa Ojwang. Sasa wakati matangi ilipatikana kwa kina Ojwang, ona vile aliandika kwa platform yake ya inaitwa Facebook na ilipata comments yo. Sasa tunaanza na hii. Inasema hivi, Elizabeth Akinyi ameandika hivi, I was wondering, too much English. You know, hawa watu wa too much English, watu wa too much English. Huyo alikuwa anaongea too much English kwa roho, ana roho ya kinyongo. Twende nalo. I was wondering how a handsome man like Ojwang just decided to marry he sura. I know Luo men normally goes for beautiful ladies. I hate her from day one, but she proved her confusion to me. She was never Ojwang choice by refusing to throw soil. This lady is the one who gave Subaru men information where Ojwang come out lead Sabasaba. Ukutane na shida, spirit of Ojwang will hurt you forever. Yo, mumesikia? So huyu jamaa ama huyu mtu anamaanisha Nevnina ni mwenye aliconnect watu wa Subaru kuja kuchukua Albert Ojwang. Nevnina ni sura personal. Mapenzi haichagui sura. Wanasemangaje, usioe mwanamke mwenye sura nzuri sana, atakufanya uchukie marafiki na mandugu. By the way, Nevnina ni msichana mrembo sana actually for me. Now it's my followers, now it's my subscribers, now tuko naye hapa. Na nionanga hii udaku yangu ilienda huko mbali. Sasa according to huyu mwanaume ama huyu mtu vile anasema Nevnina ndio alileta watu wakashika Albert Ojwang. Yani hiyo ni chuki. Chuki yenye huyu mtu ako nayo kwa huyu mwanamke. Unajua, acha niwaambie, huyu mtu alikujanga aka wrote story ya nani? Ya Rachel Otuoma. Watu wa Rachel Otuoma akienda kumchangamkia, after 2 hours alikuwa amesha delete hiyo video kwa sababu yo ile threaten alipewa na watu wa Rachel Otuoma. Who does that? Sasa hawa watu wa Subaru aliconnect aje? Na inasemekana kwamba hawa watu walikuja na nduthi kwa mlango, yani kwa kina Ojwang akikula ugali na mseveve. Let's continue. Hiyo tumemaliza. Tunaenda kwa ingine inasema hivi. Inasema hivi. In my culture, pregnant woman never put on trouser. I have seen those who can't even impregnate their wife, defending broker by telling us she is pregnant. You know how she is pregnant, but you don't even have a wife. Please, as a mother of this nation, we must talk to our youths, those who think they are best in politics. Be ready to die, and your wife will help enemies to find you easily. Well, some death being programmed by you, your so-called wife. So a pregnant widow to lead Sabasaba demonstration between throwing soil on your loved one, burying and demonstration, which one is the easiest? Easiest. Watu wa too much English. According to you, anasema Ati pregnant woman can never put a soil on a grave, which is true. A pregnant woman cannot even put a soil on a grave. Hiyo nairuhusiwi. Yeye hafai kushika mchanga akafanya nini? Akapeleka akaweka pale kwa kaburi. According venye mtu anamaanisha, wakati Albert Ojwang alikuwa ako kwa social media, watu kama sisi wachambaji, waandikashi, wafanyishi nini nini nini. So kuna somehow huyu msichana alikuwa ama huyu Nevnine alikuwa amejua story ya Albert Ojwang. So according venye huyu mtu anasema kwamba Nevnina ndio amekuwa na program ya kufanya nini, ya kuchukua Albert Ojwang kumseti na kumseti, which is not true because according the story venye iko, Albert Ojwang kuna kitu yenye Ojwang alikuwa ameandika kwa tweet huko kuhusu DIG Eliud Lagat. Sasa Eliud Lagat ndiye akatuma watu. According to me, this is me, so I cannot even decide ni huyu mwanamke ama ni nani, kwa sababu yo, who does that? But according venye mtu anaandika is very very jealousy person, okay? Alafu hapa akakuja akasema aje, so kumaanisha Nevnina alikuwa na mimba. No, Nevnina hakukuwa na mimba. Nevnina hajakuwa na mimba. And Nevnina, that one is the first child. Hana mtoto mwingine. Kama ni ex waliachana, ndiye akakuja akakutana na Ojwang. Wivu ni ya nini jameni? Haya, tuende kwa another option. Another one inasema aje? Mambo ni mengi. Even Ojwang mother is younger than her. Hizo meno nusu alifurahisha Ojwang na nini? Where did Ojwang ex account go? Who was hiding Ojwang's phone? I have been asking such question. Where is Ojwang's phone? Who deleted ex account of my son? If not this so so. So so. Instead ya kuandika shosho akaandika so so. So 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 called widow. Do you know why I love Ida Odinga, who linked the information that Ojwang ako home ametoka Malindi? If not this woman, Luo men mtakufa, be ready to die because you are marrying idiots, criminal, broker, mostly men who are holding degrees doing great job. Your enemy will use your useless, cheap broker woman to get you easily. Yo, too much English, nani? Too much English. Too much English. Hey, iko too much nani? Too much. Sasa, according venye huyu anasema, mamake Albert Ojwang ni mdogo kwa huyu Nevnina. Nevnina ni mtoto mdogo sana, but kidogo, yani unajua kuna watu waliumbwa sura inazeeka mapema, but Nevnina ni mtoto mdogo sana. And another thing is, what is wondering me is here. Ex ya account ya Ojwang, huyu mwanamke haizi delete. Na wakati alikuwa ana delete, sisi nini alipost akiwa kwa Mombasa na Nevnina alikuwa nyumbani. You know, some people are like wondering, mbona mamake Albert Ojwang hakupenda huyu mjukuu? Najua mamake Albert Ojwang by the way hakupenda huyu mjukuu sana, hata hakumshuku, hata hakumguza, hata hakumfanya chochote. Yaani hata hakumnenea jambo. Anyway, hainihusu, wenyewe wanajua. Sasa hii matusi yote ni ya huyu msichana mmoja. Marrying idiot, criminal, broker, mostly men who holding degrees, doing great jobs. Your enemy will use your useless, cheap broker woman to get you easily. What? Sina ubaya. Ya mwisho ndio hii. Ya mwisho si ndefu. Aya, ya mwisho ndio hii. Ya mwisho mbili yani. Kuna hii anasema, it's true that Albert Ojwang death was conducted by his so-called wife. In our culture, you can't throw soil to someone whom you conducted You conducted his or her death during his burial. So according to me, venye huyu jamaa anamaanisha, huyu mtu anamaanisha kwamba Nevunina yeye ndiye amefanya organization ya kuua Albert Ojwang kwa kutokosa kutupa nini, kutupa draw, yani kutupa mchanga kwa grave. Lakini si ni chuki nani? Ukweli tusemwe, si ni chuki. Hey, hatari. Sasa ingine ndio hii hapa. Sijasikia yani huyu mtu ako na machungu. Lakini guys, let's talk about tuachane na huyu ni takataka, takataka yeye na message za takataka. Sasa wacha tuongee kuhusu mama Albert Ojwang. Huyo mwanamke mbona hakushika mtoto Albert Ojwang? Unajua mimi am like yo, ni shosho mgani mwenye hashiki mjukuu wake? Na kwa nini hashiki mjukuu wake? Eh? Ni shosho mgani huyo? Shosho wanakaa wafurahie wajukuu wako, lakini huyu hakufurahia kwa mjukuu wake, hakumshika mjukuu wake. Kwani kuko na shida? Kuko na shida? Anyway, mtoe maoni yenu hapo kwa comment section. Nimeenda nitatafuta udaku ingine sasa kesho. Udaku ingine inakuja saa 10. Ya niko na udaku mingi, ingine inakuja saa 10, inasemekana Ruto akatwe kichwa. Manyungurusi yake ipewe paka ikulwe, alafu iletwe kwa state. Some people outside, they were idiots. Fake prophesy. You are prophesying fake things. Ati kwa William Samoei Ruto is our king, is our president. Nothing we can do. He is ruling us. So relax, kunywa maji, pumua, lala, aje.